Wetu. Hazina, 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 hazina.
Ah!
Kwa mababu zetu.
Hazina ndo urithi wetu. Hazina, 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 hazina.
Umenichezea mimi au mimi nimekuchezea wewe?
Tunachezeana. Mama
Oe!
Hivi wewe rafiki yako Roda unamuelewa hivi?
Wala sisi hayo mambo hatuna, na wala Wanjili pia hayo mambo pia hana.
Hamna, hajantuma Mapele. Basi mi naenda.
Wewe kazi yako kuna gadanga tu, unadangadanga tu. Haufanyi kazi yoyote, kazi ya kula tu na kulala basi. Kwa nini unakuwa hivyo lakini?
Lakini baba, ona mikono yangu. Hata kulima siwezi. Mimi naweza kula tu hapa.
Vipi unajua unanitisha mshikaji wangu wewe?
Inabidi kesho Mungu akipenda tuamke salama twende, lakini hatutoenda na defender.
Okay, tutatumia basi.
Umbea gani huo ambao unauzungumzia hapa?
Hazina ndo urithi wetu. Hazina, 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 hazina.
Yani, umeacha tu. Ndio huku maeneo yenyewe. Ndio hiyo. Nyumbani.
Sikiliza, sikiliza kwanza, tuondoke kwanza hapa tuzungumze kwa kidogo.
Ah, sawa. Okay. Naweka.
Jamani, sikilizeni, sikilizeni.
Wewe.
Inapendeza sana.
Kiongozi, natamani siku aje ofisini akiwa amevaa hivi.
Yes. Itapendeza zaidi.
Acheni masiara mimi. Niwaita kusudi makusudi, unajua ni makusudi. Acheni masiara ndugu yangu.
Ndio.
Kifo kinakuja, nilikuwa nakiona hiki hapa unajua.
Mwanangu wewe.
Oya.
Bwana eh.
Ila mwanangu una pretend kijiji unaishi mwezi mzima.
Du.
Oya, hiyo mission mimi ni. Mwanangu nilikuwa mnasikia kabisa hizo duka.
Yeah.
Yaani Tijara unaelewa mazingira haya.
Ndio.
Huku ni kijijini rafiki yangu. Kwa hiyo ina maana nimewatoa kwa sababu makusudi kabisa maalum.
Ndio.
Yule mtuhumiwa binti, dada moja mtamuona manake.
Ndio.
Yaani yuko ndani kwangu.
Ndio.
Jana jioni mida ya jioni nimekutana alikuwa anatoroka kabisa mbio manake nisingempata tena.
Ukamkamata.
Ndio maana nikaomba msaada kwenu.
Ndio.
Kwa yuko hapo kwa sababu kama rafiki tu. Oya mwanangu unaona mazingira haya.
Okay.
Ndio.
Oya.
Sio poa.
Pole sana. Hongera sana.
Da. Mshikaji wangu.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Nacheka kama mazuri. Umebadilika.
Dupo nione huruma.
Ondoke naye?
Oya sikiliza. Sasa kuna kikao cha pamoja na nahisi maeneo ya kesho jioni.
Ndio.
Kuna kikao cha kijiji kizima sasa ndio cha mwisho kikubwa manake wanazungumza. Kwa watuhumiwa wote watakuwa maeneo yale pale.
Ndio. Ndio.
Okay.
Yaani master plan imeshakuja. Oya, fanyeni msaada mnisaidie. Yaani mpaka hapa nimechoka. Hebu niangalie mwanangu.
Pole sana.
Yaani kiongozi, kiongozi, natamani siku moja apande aje hivi kituoni na nguo zake.
Kwanza na hongera sana. Ndio.
Oya sikia.
Okay. Sawa.
Oya.
Kwa hiyo sasa hapo tunafanyaje my dear?
Mimi nawasikiliza nyinyi baada ya kuja.
Kikao ni umesema ni lini?
Ni kesho jioni.
Kesho jioni.
Saa 10.
Sasa sisi tutaenda wapi?
Sikiliza.
Sasa iko hivi. Haina taabu. Ili tusije tukawakimbiza, inatupasa sisi tutafuta sehemu ya kuhifadhi.
Hapo ndo ulikuwa umeshapasahau.
Sawa.
Tijara. Bwana chukua chumba, chukua na mheshimiwa. Mimi mwanangu nishazoea kulala kwenye kile chumba. Oya mwanangu kama yule mnyama ambaye amesema.
Ila wewe ni komando, wewe ni noma.
Oya hamna cha komanda mwanangu, yani kama serikali ingekuwa inatambua hivi. Tijara mimi ningepandishwa ngazi hata leo cheo. Haki ya Mungu tena. Unaona kama umetulia, unakuja wilayani, mwisho wa siku hii ni kata, alafu kumbuka sio kata yenyewe hapa. Kijijini nyumba unahesabu 1 2 3. Oya hata sasa
Ila huwezi jua, huwezi jua. Kila anayefanya kizuri ulipo kizuri.
Wale.
Yes.
Lakini si unaona kiongozi kakuona utakuwa unafikiriwa wewe tukae.
Kwa hiyo subiri.
Mwanangu.
Yaani watu wanakujadili wewe ofisini.
Yaani napambana nifikie ulipofikia wewe, maana nyinyi wenzangu da, lakini sorry. Inshallah. Sikia. Mimi naomba kurudi kwa sababu anaweza akashtukia.
Basi haina tabu, wewe rudi,
Okay.
Wewe.
siku tutafute makazi,
Fresh eh?
Poa, rudi.
alafu tutawasiliana kikubwa sasa.
Anajua umeenda wapi ulivyotoka.
Huyu hajui chochote mwanangu, yani mtu analinyia ndani, anakojoa. Yaani unafikia siku sitakuja kunikojolea kitandani unajua.
Ah.
Nimezoea mwanangu manake da.
Pole aise, pole. Pole.
Okay, poa.
Sitoroke. Fresh basi.
Haina.
Utatupigia.
Msinipigie mimi ndo nitakuwa kwanza kuwapigia nyinyi. Subirini simu yangu.
Okay.
Eh.
Mwaru oye! Asanteni sana ndugu wananchi.
Kamera kuona.
Nafikiri kila mtu yuko salama. Nashukuru kwa kuitikia wito wananchi wangu wa kijiji cha Mwaru, lakini ninashangaa kwa nini watu wamekuja wachache katika kikao cha leo. Nimesema hapa nimewaita kwa ajili ya kujadiliana masuala yetu ya kijiji. Nafikiri mwanzo tuliitana tukazungumzia masuala yote ya kijiji kutokana na sitofahamu zinazoendelea kwenye kijiji hiki. Nafikiri kila mtu anaelewa na anajua kwamba kuna mambo ambayo yanaendelea, mila ambazo binafsi siwezi kuziamini. Taarifa zinazotokana na manunguniko mbalimbali juu ya vifo, mauaji na upotevu wa watoto pamoja na watu wazima vile vile. Mwanzo tulijaribu kuitana kwenye kikao tukazungumza, lakini hatukufikia mwafaka. Lakini kwa sababu hatujafika kwenye mwafaka, yamekuja kutokea matatizo mengine makubwa zaidi. Kutokana na mambo hayo yamesababisha mpaka mwanakijiji mwenzetu Wanjiri kupoteza maisha kwa kuchomwa moto akiwa ndani ya nyumba yake. Matukio haya yanasikitisha sana, matukio ambayo hayapendezi na wala serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano hatuamini vitendo kama hivi ambavyo vinaendelea. Haya mambo yamesababisha vifo, yamesababisha matukio mbalimbali. Kwa hiyo ninawaomba tusiendelee kuamini vitu ambavyo visivyokuwa na macho wala miguu, vitu ambavyo havina ushahidi. Karibu.
Asante mwenyekiti. Samahani kwa kununua muda wako kwa muda mfupi labda. Nadhani unatambua uwepo wangu kwenye kijiji hiki. Bila shaka mimi ni mgeni lakini sio mgeni sana. Vile vile ningependa ufahamu kwamba siku ya leo pamoja na kuitisha kikao chako kifupi hichi nimefurahi binafsi mimi, japo waliohudhuria ni wachache kwa kuhofia kwamba jambo lisingeenda vizuri. Bila kusahau mkono wako wa kushoto hapo umepakana na ugeni ambao sintofahamu katika kijiji hawatambui wametokea wapi. Binafsi hao ni wageni ambao wametokea makao makuu ya mkoa wa Dar es Salaam. Ningependa wajitambulishe wenzangu vile vile hapo kama unavyowaona.
Karibu.
Nashukuru. Kwa jina mimi ni Afande Dupa, nipo na afande mwenzangu Tijala. Naomba uwe chini ya ulinzi ndugu mwenyekiti, kutokana na hizi taarifa za sitofahamu ambazo ziko hapa. Tumekuja kulifuatia hili swala na tulimwagiza yule binti ili aje.
Mume wangu nini?
Utaisaidia kwanza jeshi la polisi kwa wakati huu, naomba uwe chini ya usalama.
Wewe nguvu zako za ugali unaweza kushindana na sisi, na sisi tuna mafundo. Haiwezekani mwanamke. Umeelewa? Afande Wambwe. Wewe kushindana na sisi. Nguvu zako unaweza kushindana na sisi. Na sisi tuna mafundo.
Piga hapo juu ndo maana. Cheza. Piga kwenye mgongo wake hapo juu.